E bwana, niko na John Mangia. Vipi kaka?
Kwema.
Shwari.
Ah, shwari tunaona.
Naona leo ndio siku yenu bwana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza wana Simba kupata punzi kwa kutimiza miaka 90.
Ndio.
Kwa hiyo ni bonga sherehe kubwa sana sababu Simba inaanzishwa 1936 na hii 2026 jumla ukijumlisha ni mwaka 90.
Miaka 90 hii wewe kwako kama shabiki wa Simba John, shabiki wa muda mrefu unaifahamu Simba, tukio lipi kubwa ambalo kwako unalikumbuka?
Mimi nalikumbuka Yanga kufunga 5-0.
Kumfunga Yanga 5-0.
5-0, na tukio la pili Simba Day hii kununua uwanja Bunju eka 30. Kununua uwanja Bunju eka 30.
Uwanja.
Ndio tukio. Tukio la tatu kucheza fainali 93 na hii 2023, 2022 kucheza fainali.
Ndio matukio yako makubwa ambayo unakumbuka katika miaka 90. Hii ni Simba Day ya 17 kama sikosei.
Mimi ya 17 hii msimu huu. Sijai kukosa tangu 2009 mpaka sasa hivi. Mwenyezi Mungu amshukuru alipe punzi tena nishuhudia mwakani.
Kipi cha tofauti ambacho nategemea kukiona sasa katika hizo Simba Day 17 ambazo umeshuhudia?
Kwanza tujipongeze kwanza wana Simba, kwanza nirudia tena tumpongeze mwekezaji wetu familia ya Dewji, ni familia mpira ndio ilifikisha Simba hapa. Bila wao tusipofika hapa. Bila wao Simba isipofika hapa. Ndio jambo la kujipongeza wana Simba na mimi. Kwa hiyo mimi nampongeza sana mwekezaji wangu. Kufika hapa ni Mo Dewji na familia yake. Kufika hapa ndio tukio langu la kwanza kujipongeza kwanza familia ya Dewji Mo.
Bwana, mmefanya usajili ndio kitu kikubwa ambacho wana Simba wanatamani John. Kuona timu yao, lakini pia sajili ambazo zimefanyika. Lakini kila mwana Simba tunayemhoji leo anatamani ifike tarehe 12. Yaani hawana maneno mengi, wanaitamani tarehe 12. Pengine kipi ambacho mnajiamini sana nacho Simba?
Kwanza hii ni Simba Day, ni sherehe, hii ni bonanza, lakini kiwa wana Simba wengi tarehe 12. Naamini ubora Steven Barker, ubora Matola, ubora wa wachezaji walikuwepo na wapo waliingia wachezaji watatu wa kigeni. Naamini tarehe 12 kuna kitu, dakika 90 Simba anaamua kitu. Sababu msimu huu Yanga Afrika hajamfunga Simba. Tangazo Steven Barker hajawahi kufunga mtu yote, si Azam si nani. Simba alifunga duru la kwanza tu. Basi na Azam duru la pili basi draw kushinda, draw na shinda.
Naamini msimu utakuwa mzuri kwenu, pengine kuchukua ubingwa wa NBC Premier League na ubingwa wa vikombe vingine vyote.
Kwanza wana Simba panzia inaanza tarehe 12 kuchonga jamii na mechi zingine ziko usoni, ligi kuu na Champions League kufika nusu finali ligi ya mabingwa. Ndio target ya Simba msimu huu, kufika nusu finali ligi ya mabingwa, kwa kuchukua CRDB, NBC na ngao jamii na kufika nusu finali ya ligi ya mabingwa Champions League. Naamini ubora wa Steven Barker, ubora wa wachezaji wa Simba walisajiliwa waliopo zamani, Simba timu bora she.
Kuna wana Simba ambao wengine hawakukata tiketi pengine kutokana na mambo yalikuwa yanaendelea hivi kati juzi juzi kati, unafahamu, kwenye swala zima la uongozi. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia, japokuwa hapo uwanjani wengi wamejitokeza, lakini kuna baadhi walirudi mguu mmoja nyuma kwa sababu ya mambo kama hayo?
Kweli mpaka uuzaji wa tiketi kwa mara ya kwanza, sababu wana Simba hatuna shughuli ndogo. Simba Day mwaka juzi, mwaka jana, siku tatu kabla ya Simba Day tiketi zinakwisha. Msimu wa jana yake siku nne kabla Simba Day tiketi zinakwisha. Kina shaka msimu huu mzunguko mpaka sasa hazijakwisha. Ni shilingi 20,000. Maana aliongea bwana viongozi wetu hapa na pale, inaamini biashara jezi tiketi zinashuka.
Sasa neno lolote
Kweli. Kama mechi kama iko kwa Mkapa iko ni aibu.
bwana,
Ni aibu kama kwa Mkapa.
je, kwa uwanja mweupe,
Kweli wasipokuja watu. Maneno ya viongozi wetu hapa na hapa. Lakini shida sababu ona mechi ya Simba Day sherehe miaka 90 una ngao jamii. Mwa taruki mtandaoni ya nini? Yeta na Simba ingi wakama kusizi.
lakini masuala si yamekwisha.
Kwisha tuko pamoja.
Sasa
Yaani kwisha tuko pamoja, tutapigania timu Simba yetu leo na tarehe 12 na mechi za ligi kuu endelevu zote, ligi ya mabingwa, ligi kuu NBC na kombe la Muungano na kombe la Mapinduzi.
John Mangia, neno lolote la mwisho unawaambia nini wana Simba siku hii ya leo?
Wana Simba kama neulia uongozi wetu support, wanasema njoni uwanjani silale. Hii shughuli kubwa sana. Popote Simba ilipo twende. Huwezi kumwachia ukiwa mwana Simba kweli. Usinunue jezi feki. Ziko jezi original. Sababu unapohujumu mapato unahujumu Simba.
Nashangaa Tanzania wengi jezi 45,000 lakini mna jezi feki. Na naambiwa kuna tai yote waonyeshe majina, wakifika tumia kuna punguzo 40,000 mpaka 38. Nikashangaa mtu heri utoaje 20,000 kuna jezi feki. Huu ni msiba mzito sana wana Simba. Wacha tabia hiyo, kuna jezi feki. Jezi original zipo. Basi kama una hela nunua mwaka jana basi. Kama una hela nunua mwaka jana.
Kununua jezi feki.
Ya mwaka shilingi 8,000 mpaka 10,000. Hizo kwa punguzo. Sasa una jezi feki 20,000. Unamkomoa nani? Unapata unakwenda jela, unapata kesi uhujumu uchumi. Ni kosa ile, kosa jinai. Kwa wana Simba inabidi tujitambue, tusinunue jezi feki. Naomba Jeruti nitafute, Jeruti nitafute namba yangu 0713 635 298, unitafute. Kuna mtu anauza jezi feki, mimi nafahamu wote. Nafahamu mpaka mtengenezaji.
Na amesema utoe taarifa pale ambapo kuna uhalifu huu unafanyika.
Na aliyetoa jezi feki mimi namjua. Ndio maana nikataja namba yangu 0713 635 298. Jeruti nitafute Mangia. Niko Temeke nitafute na kuonyesha mtu anataka jezi feki.
Mimi nikushukuru sana bwana John Mangia na nakutakia Simba Day njema.
Asante sana. Sana muziki.
Wewe ni fundi wa magari, mchoraji wa rangi au mmiliki wa garage? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advance Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, softi, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.